Na mtazamaji, ndivyo hivyo, popote pale ulipo, ni siku nyingine tena. Karibu zaidi katika awamu ya pili kipindi Dawati la Lugha, wakati ambapo tunazamia maswala mengine tofauti zaidi. Lakini kabla yote 9:10, mwelekezi wetu anajulikana kama Hiran Mugaisi ambaye anafanya kila liwezekanalo kuhakikisha kwamba mtazamaji unatupata kwa njia iliyo safi zaidi. Lakini kabla ya kusonga mbali zaidi, watu wangu wa Mumias naambiwa ikifika saa 12 kila mmoja aoni, saa 12 kila mmoja aoni. Uhali gani mwalimu?
Mbaya kwa sababu ajaribu kutuingilia sana.
Shida gani Mumias kwamba ikifika saa 12 watu wote wanakosa kuona lakini wanatembea?
Tutauliza Bwana Malata kwa sababu yeye ni wa ndani kabisa, anajua kwa nini ikifika saa 12 macho yote yanaingiwa kiza kisichoonekana kwa wazi.
Naambiwa uwanjani mnatusumbua, kujeni Bungoma, hapo mtaona kwa lazima, mtaona hapa, kila mmoja lazima ataona.
Na mtatii, mtajua kuwa Mumias ndio mji.
Mtazamaji, hayo tunazungumzia mashindano ya shule za upili ambayo yanaendelea kule katika shule ya upili ya Kakamega. Manake kuna baadhi ya shule inapofika saa 12 kamili basi hatuoni mechi inarudiwa. Ni siku ya pili, majuzi mechi ilirudiwa jana, kuna nyingine vile vile ambayo ilirudiwa hivyo hivyo tu, lakini yote 9:10. Mtazamaji, karibu zaidi tuweze basi kuangazia masuala mengi tu ambayo katika riwaya hii ya Chozi la Heri. Mtazamaji, tutakuwa tunaangalia sura tayari tushaangazia sura ya kwanza hadi sura ya 7, 8 mtazamaji, na leo tutakuwa tukiangazia sura nyingi tu vile vile ambao lazima tuweze kuingia leo. Tunaanza kwa sura ya 8 na 9, manake baadaye tutakuwa tunawashirikisha wanafunzi ambao watakuwa wanatufahamisha vile vile mengi zaidi. Mwalimu, kabla ama bila kupoteza wakati, tuanzie pale sura ya 8 na kuendelea.
Tumekuwa tukishughulikia mtiririko wa vitushi katika riwaya ya Chozi la Heri, na juma lililopita tuliweza kushughulikia mtiririko wa sura ya 7, 6 na 5. Sasa kwa hivyo leo tutataka kushughulikia sura ya 8 kisha sura ya 9, alafu tutawapisha wanafunzi wa St. Peters Mois Bridge ili kuwasilisha baadhi ya maudhui katika riwaya ya Chozi la Heri. Sasa katika sura ya 8 tunafungua ukurasa mpya kabisa katika maisha ya yule bwana aliyekuwa akiitwa Ridhaa. Ridhaa angalau kama mzazi alikuwa mpoteza familia yake yote na kubaki tu na mwanawe ambaye aliachwa mjane akiwa angali na miaka 30. Alikuwa na tamaa kubwa sana kumwona mwanawe Mwangeka amepata familia tena kuanza upya kusahau machungu yaliyopita. Lakini Mwangeka hakubaki hata na tone la mahaba. Ikamchukua muda mrefu kabisa kuhama kwao kwenda kujenga jumba katika ardhi ambayo alikuwa amenunua baada ya masorovea kupitia na kuitazama vizuri ili waepukane ile mikosi ya kuambiwa kuwa umejenga jumba penye bypass, kwa hivyo wewe hama. Sasa alijenga jumba kuishi pale. Siku moja ameenda katika mkutano kama mhandisi, na katika ule mkutano amemwona bi mmoja amesimama pale mbele akitoa hotuba ya kuweza kutiririsha. Bila shaka alikuwa ni Apondi. Mwangeka akawa akimfuata kwa akili, kiwiliwili, masikio, macho, meno, kila kitu. Na hatimaye Apondi alipomaliza hotuba yake na kutoka kwenda kaa pale chini, Mwangeka akamfuata kumwambia, bibi, umefanya kazi nzuri kabisa, umewasilisha vyema. Mwangeka hapo ndipo angalau yale mahaba akaanza kumwamka, akafikiria nikimpata Apondi kama mke basi nitakuwa sawa. Kweli akamchukua Apondi wakaishi kama bibi na bwana. Sasa walipokuwa kiishi na Apondi, hii ni ishara kuwa tayari familia ya Ridhaa ambayo ilikuwa imeteketezwa yote na kuachwa tu mhusika mmoja ambaye ni Mwangeka. Mwangeka anaanzisha tena kukuza na kuendeleza ile familia. Apondi akajaliwa kumzaa mtoto mmoja ambaye pia alibandikwa jina Ridhaa. Ridhaa alipoona mtoto amezaliwa kwa jina lake, kama pengine hata angalau Mungu pia wakati huu hata kimchukua hatamchukua wakati mbaya, atakuwa tayari ashaanza kuyaona matunda na mwamko mpya wa familia yake ambayo tayari ilikuwa imeteketezwa katika ule moto. Sasa kwa hivyo Ridhaa na Apondi wakaishi, kisha ikabidi waongeze ukubwa wa familia yao kwa kuwafadhili wana kadhaa. Wakaenda akamchukua Umulheri, yule msichana ambaye alikuwa ni mtoto wa Naomi pamoja na marehemu Lunga ambaye alikuwa ametelekezwa na Anti Sauna. Kwa hivyo Umulheri anakuja naishi nao hapa, na vile vile wakamchukua mtoto mwingine ambaye pia alikuwa akiitwa Sophie. Kwa hivyo watu ni watatu, watoto ni watatu katika familia hii. Ridhaa na Apondi wakawalea, wakuonyesha upendo kupita kiasi. Kisha huyu mhusika Umulheri Mwandishi anajaribu kumwendeleza vilivyo. Amesoma, ameingia shuleni, alipoingia shuleni akasoma, akafanya vizuri, akapita viwango tofauti tofauti vya elimu, kwa sababu pia Mungu alimjalia akili. Kwa hivyo licha ya kuwa alitelekezwa na familia, babake aliaga, umaskini wa kumfanya kuwa mtoto wa mtaani, angalau alikuwa na heri, alikuwa na akili ambayo imekuja kumsaidia baadaye. Haya ndio matukio. Kwa hivyo kuchukuliwa kwa Umulheri na mhusika Ridhaa na Apondi kulimkwamua kutoka katika shule ya upili ya Tangamano pale ambapo alikuwa ameenda kusoma, baada tu ya kuchukua rafiki aliyemsaidia kitambo kabisa hazina na kumjulisha na mwalimu mkuu wa shule ile. Sasa kwa hivyo huyo ndio Mwangeka na Apondi na familia yao ndogo ya kuweza kurithiwa. Kisha katika sura ya 9 tuko na masuala mengine tofauti kabisa. Mapatano yanapatikana. Kuna watu ambao wametengana muda mrefu kabisa, utengano ulikuwepo. Kwa hivyo sasa tunataka kuona utangamano. Mhusika huyu Umulheri baada alipokuwa kiishi kwa huyu bwana Mwangeka, amesoma, amehitimu, anaenda chuo kikuu. Alikuwa katika safari zake za kwenda ng'ambo katika masuala ya kielimu. Walipokuwa wamepanga foleni pale, katika foleni ya ukaguzi kabla ya kuingia kwenye ndege, anasikia jina likitajwa pale, akiagwa. Apondi ndiye alikuwa kimwaga na Ridhaa akimwambia Umulheri ukienda. Sadika aliposikia jina Umulheri, jina hilo likamgonga akilini, akageuka akasema, ah, yaweza kuwa ni Umulheri yule dadangu ambaye tulitengana naye miaka iliyopita ama nini?
Yule dadangu, naam.
Na kweli alipopinduka na kumtazama, watu wakawatazama hao wawili waliokuwa wakiangaliana kwa muda, na wakiangalia nyuso zao wanaona kweli kuna mshabaha. Akaona kweli huyu ndiye dadangu. Wote wakakumbatiana na kushikana kama sumaku ambayo imeachana kwa muda. Kisha akaanza kufahamiana. Na katika mazungumzo yao sasa, kila mmoja alikuwa amepiga hatua maishani. Umu ndio huyo sasa mwanafunzi katika chuo kikuu. Kisha Dick pia baada tu ya kuibiwa na Anti Sauna, yeye pamoja na mwaliko na kwenda kuuzwa kwa yule bwana na kuanza kufanya biashara kuuza mihadarati, aliuza akabobea. Ilibidi asafiri safari za mbali na za karibu, atumie mbinu tofauti tofauti za kubeba ile mihadarati kwa kutegemea ukali wa wale waliokuwa wakichunguza bidhaa katika maeneo ya uwanja wa ndege. Sasa imefika kiwango cha kumlazimisha hata Dick aweze kumeza na ameze mihadarati, apande ndege akienda, akifika kule ughaibuni atapike huko kisha aiuze. Kwa hiyo kwa sababu ya tabia hii ikamlazimisha kuingia katika ulanguzi. Biashara hii Dick imemfaa, ametengeneza pesa nyingi za kutosha. Kwa hivyo kwa sababu pia hakutaka kuishi pale kila wakati, huenda siku za mwizi ambazo ni 40 zimekuwa zikisemwa zitampata na ajipate pabaya. Sasa ikawa sasa amekuwa mwerevu na kutumia pesa zake alizozipata kujielimisha. Akajielimisha, akasoma kuuwezo kule kule ufundi wa kutengeneza vyombo vya umeme. Sasa alipohitimu, Dick akagura na kuacha ile biashara haramu ya kuuza mihadarati. Kwa hivyo sasa ameanza biashara ya kuuza hivi vyombo. Kwa hivyo anaenda ng'ambo na kuvileta. Na hata leo alipokutana na dadake Umulheri katika uwanja wa ndege, walikuwa katika hiyo harakati za kwenda kuleta bidhaa za kuja kuuza. Kwa hivyo mabadiliko mazuri kabisa yalitokeza katika maisha ya huyu mhusika ambaye ni Dick. Sasa Umulheri ndio huyo amesafiri, anaenda kuendeleza masomo. Dick pia ndio huyu, hali yake tayari imebadilika, ameacha mihadarati. Swala ambalo bado tunajiuliza, je, mdogo wao Mwaliko yuko wapi? Na natumai hilo ni swala ambalo tutakuja kulijibu katika sura zetu mbili za mbele. Kwa hivyo huo ndio mtiririko kwa ufupi kabisa katika sura hii ya 9.
Na sura ya 9. Na pengine tukisalia pale pale katika sura hizo mbili, manake naona tuna dakika karibu 15 hivi kabla basi tuweze kuwapisha wanafunzi waweze kuingia hapa vile vile kuangazia maudhui. Je, dhamira ya mwandishi hapo katika sura hizo mbili alikuwa anajaribu kupasisha ujumbe gani?
Kila siku dhamira vile nimekuwa nikieleza maana yake, kwa sababu najua kuna wale ambao wanatazama upya kusema kwa hili lengo, shabaha, kusudi, nia.
Naam.
Maelezo yake halisi ni msukumo unamfanya mwandishi kuchukua kalamu na karatasi ili kuiandika kazi ya fasihi. Sasa dhamira Itakuzwa kutokana na maudhui ambayo yanajitokeza katika zile sura au maudhui ambayo yanajitokeza katika kazi ya fasihi jumla. Tunamwona mhusika Umu, maisha yake yanarejelewa kwa upana kabisa katika riwaya hii. Kisha mhusika Ridhaa na Apondi pia familia yao inatajwa katika sura hizi ambazo nimeeleza mtiririko. Sasa kwa hivyo ni dhamira zipi ambazo tunaziona? Mwandishi alikuwa ana lengo lipi? Lengo la kwanza hasa kwa kujikita kwa familia ya Mwangeka na Apondi, mwandishi anatuambia kuwa ni saa zingine ni muhimu tuweze kuyasahau yale yaliyopita na tuweze kuyaganga yale yajayo.
Naam.
Ridhaa Mwangeka ilimbidi asahau kuwa familia yake ilikuwepo, Lili Nyamvula pamoja na mtoto wake Beki, lakini kwa sababu walikuwa washateketezwa, wameenda wote, hata aliye kiasi gani, haya ni maji ambayo tayari alikuwa ashamwagika na hayawezi zoleka. Sasa ilimbidi aanze upya familia, ndio sababu akampata bibi ya Pondi wakaishi pamoja. Vile vile mwandishi anajaribu kutuonyesha umuhimu wa kuweza kuwafadhili watoto wasiojiweza.
Naam.
Je, kama una uwezo, kisha tuna wale watoto wa mitaani chungu nzima, tuko na jukumu la kuweza kwenda kuwapunguza idadi ya watoto wale ambao tunaita watoto wa kurandaranda mitaani, kwa kuweza kuwafadhili, fadhili mmoja, fadhili wawili, na pia uweze kuwapatia mwanga kesho. Ridhaa amemchukua Umulheri. Umulheri ndio yule ameishi kana kwamba alikuwa akiishi kwao, kwa sababu kina Ridhaa walikuwa wakimpenda kupita kiasi, yeye na Sofia. Sasa kwa hivyo hao wote wanapoishi pale kwa Ridhaa na kuishi maisha mazuri, basi mwandishi anatuonyesha kuwa vile vile tunapaswa kuweza kuwashughulikia watoto wao kwa kuwapatia pia yale maisha mazuri na kuonyesha mwelekeo wa siku za kesho. Kisha jambo lingine, hakuna swala la kukata tamaa maishani. Ni muhimu kabisa. Wa kukata tamaa maishani alipaswa kuwa Dick na Umulheri. Sababu tuanze kuvuta nadharia tangu kifo cha Lunga na kutoroka kwa mama yao Naomi, watoto hao waliachwa katika mkono wa mtu asiyewajali, Anti Sauna, ambaye alitoroka nao na kwenda kuwauza, hasa Mwaliko na Dick. Hapo mhusika yote, msomaji yote ambaye alikuwa akisoma mpaka akafikia hapa, kwa kweli hii familia imeisha. Lakini hatuioni kuwa imeisha. Wale watoto sasa tunawapata wakiwa katika hali nyingine bora zaidi, sababu Dick kifedha ako sawa, biashara haramu ameitoroka, kisha Dick ameingia na kuanza kufanya biashara safi, kumaanisha msimamo kimaisha, anaanza kupata ule uthabiti. Umu pia tunamwona saizi ni mwanafunzi katika chuo kikuu, naenda kule kusomea kule nje. Kwa hivyo hao watu wangekuwa ni watu wa kufa moyo, huenda wangepotea na kupotea kabisa. Kumaanisha kila mtu ana uwezo wa kuamka na kesho kujipata panapofaa. Kwa hivyo haya ni baadhi ya malengo ambayo mwandishi anajaribu kutuonyesha katika sura hizi. Na tusisahau kuna mambo mengine mengi pia ambaye yanafunganywa katika sura hizi mbili ambazo tumezirejelea. Kwa sababu kumbuka, riwaya Chozi la Heri ni riwaya ambaye kila aya kuna ujumbe mzito, kuna maudhui mengi sana ambayo tuweza kuyapata katika kila aya. Kuna masuala mengine ambayo yanachipuka hasa katika sura ya 8 na sura ya 9. Masuala ya polisi katika hotuba ambayo ilikuwa ikitolewa na mhusika Apondi. Hotuba ya Apondi ilijikita tu kurejelea walinda usalama, vyombo vya dola. Vyombo vya dola vinachukua hatua gani katika masuala ya kudhibiti usalama wa taifa? Je, hatua zile zinafaa? La, hatua zingine hazifai kwa sababu ni mauaji ya kinyama yasiyofaa. Apondi anataja vitu kama vile extra judicial killings, mauaji ya kiolela, na haya yanafanywa wakati ambapo polisi wanaweza kudhibiti zile hali bila kutumia bunduki na kuwaua wananchi. Kwa hivyo polisi pia, jamani, tunastahili kuchunga jinsi tunavyoweza kudhibiti masuala ya usalama katika taifa letu. Kuna mambo mengine mengi kama vile kisasi kimejitokeza katika sura hizi, kwa sababu kuna mtu ambaye hapa anazungumza kusema huenda tusiwe wahusika katika visa hivi. Hata hivyo ni vyema kutahadhari kabla ya hatari. Wakati mwingine, ndugu zangu, amani haiji kwa ncha ya upanga. Yaani amani haiji kwa ncha ya upanga. Mhusika huyo alikuwa akijibu kauli gani? Kitu kimetendeka pale, kisha yeye pia anataka kutumia upanga kwenda kunyamazisha kile kitu.
Unalipiza kisasi kwa njia isiyofaa.
Naam.
Kisasi ni kulipiza mabaya kwa mabaya. Natumai kijujuu haya ndio baadhi ya matukio ambayo yanajitokeza katika sura ya 8 na sura ya 9. Pengine kama kuna maswali mengine pia tunaweza ishughulikia.
Na mtazamaji, najua una maswali mengi tu, na kama kawaida una nafasi ya kuweza kuyauliza maswali yako kwenye laini zetu za simu, lakini baadaye muda ukitupa nafasi, lakini kwenye 21905 vile vile unaweza uliza swali lako, na pengine kabla sijakuuliza swali nyingine ama swali jingine, tayari utufahamishe mbinu zinazotumika za uandishi katika sura hizi mbili haswa. Manake juzi tulikuwa tunarejelea katika kurasa nyingi tu, wakati ambapo alikuwa ametumia mbinu rejeshi na kadhalika. Leo katika kurasa hizi mbili ama sura hizi mbili anatumia mbinu zipi za uandishi mwandishi?
Mbinu ni chungu zima. Mbinu katika sura ya 8 tutapoanza kuijenga maisha ya Sofia ya Apondi na Mwangeka, mwandishi anaanza kutupatia kisa cha Apondi na Mwangeka walikutana vipi. Anarejelea tayari, bado kuna tu ile mbinu rejeshi, na nimesisitiza tangu tulipokuwa tukianzisha riwaya Chozi la Heri, nilisema kuwa mbinu rejeshi ni mojawapo ya mbinu pana kabisa ambayo mwandishi wa riwaya hii ameitumia kuanzia mwanzo hadi mwisho.
Naam.
Sasa kwa hivyo anarejelea yale matukio yaliyosukumia Pondi kukutana na Mwangeka kisha kuanza kuishi kama familia. Hiyo ni mbinu rejeshi. Jambo la pili, kuna matumizi ya hotuba, kwa sababu hotuba aliyoitoa Apondi ndiyo iliyomvutia Ridhaa na kumfanya Ridhaa kumchumbia.
Naam.
Kwa hivyo hotuba ipo, na hii si hotuba ya kwanza ambayo tumeshuhudia. Hata nakumbuka katika sura zilizopita tuliona hotuba ambayo ilikuwa imetolewa na mhusika ambaye alikuwa ni Lunga, wakati ambapo alikuwa akifanya kazi kama afisa wa ndilikasa, yani afisa wa agriculture, kwa sababu watu wa pale mtaani lafudhi yao haingeweza kuwaruhusu kutamka agriculture.
Naam.
Sasa kwa hivyo hotuba zipo, na unajua hotuba tutaishughulikia tu jinsi nilivyosema juma lililopita, tutashughulikia barua.
Naam.
Barua nilisema barua ni ya nani, nani ameandikiwa, ujumbe ni upi. Kisha hotuba taja ni hotuba ya nani, na hotuba hii maudhui yake ni yepi. Ule ujumbe ambao unajitokeza katika ile hotuba lazima utakuja kufanya nini? Kututajia. Sasa kwa hivyo hiyo ni mbinu nyingine geni ambayo inajitokeza hapa. Kisha tukiangalia majina mengine hapa tulishayataja, kasema Ridhaa, alafu angalia mhusika Umulheri. Umulheri, Ridhaa ni kuonyesha kule umetosheka, umeridhika, yalitendeka ndio, moto ulichoma familia nzima ndio, lakini nishampata Pondi, nimempata mtoto mmoja, nimeridhika. Ridhaa, jina la kimajazi. Kisha huyu Umu, ukimwangalia kule mwisho kuna heri. Sasa kama huyu Umu kuna heri pale mwisho, jamani, angalau msichana ana afueni, licha ya kuwa machungu ameyapitia. Kuna wale ambao wamepitia machungu mengi zaidi, heri yeye, na pengine wakakosa hata kufikia kile kiwango, na hata yalidhihirishwa katika sura ya 6 wakati ambapo alikuja darasani pale anasononeka. Mwalimu Dhahabu anamwambia Umulheri, rudi darasani.
Naam.
Kisha akili zake bado zinatawala anga zingine tofauti za machungu maishani. Kisha wahusika fulani wakajitokeza na kuanza kumwelezea. Mhusika wa kwanza Kairu kumpatia kisa, oh, ukijifanya wewe ndo na machungu, mimi mamangu sijui kwa sababu ya ule mchafuko tukahama kutoka kwetu akiwa amebeba mtoto mgongoni.
Mimi nina machungu zaidi.
Njiani kile kitoto kwa sababu ya njaa na uchovu kikafa. Tukawa mama akatuelekeza kando ya msitu, tukachimba shimo, tukazika kile kitoto, tukaendelea na safari. Uchungu gani ambao unapita huo? Na pengine bado kuna mengine tena ya Kairu ambayo ilikuwa pale. Kisha pia yule mtoto wa Kaisari Mwanaheri pia anakuja anamuelezea. Kisha Zohali pia anakuja anamuelezea. Chanda Chema pia anakuja anamuelezea. Walipomaliza Umu akaona, ah, mimi nadhani na machungu, kumbe heri mimi.
Heri mimi.
Kwa hivyo ile heri pale ina umuhimu wake. Ama majina, mwandishi ametumia majina kwa kurejelea sifa au tabia za mhusika. Ama majina tunayaita majina ya kimajazi. Kwa hivyo majazi yapo kama maudhui pia katika sura hizi.
Naam.
Na tusisahau pia kuna matumizi ya kuchanganya ndimi.
Hii ni moja wapo ya mbinu ambayo wanafunzi wanasahau. Wasahau wakipatiwa katika dondoo, waikumbuke, wanaikumbuka mwisho. Ndimi zimechanganywa hapa kwa sababu ya viwango tofauti tofauti vya elimu na athari ya elimu ya kisasa kwa wahusika tofauti tofauti. Mhusika yule Apondi alipokuwa akiwahutubia watu katika ile warsha, waona maneno mengi sana yametumika pale ya Kiingereza, licha ya kuwa hii ni lugha ya Kiswahili ndio tuwaikuza. Ametaja extrajudicial killings, ametaja effective communication and conflict resolutions. Haya ni maneno ya Kiingereza, lakini kwa sababu yamepachikwa katika kazi ambayo ni Kiswahili, tunasema amechanganya ndimi.
Ndimi.
Ingawa katika mkondo mwingine ule wa isimu jamii kuna kule kuchanganya na kubadili ndimi, tofauti yake ipo, ingawa ufafanuzi huo haujitokezi katika fasihi. Sasa kwa hivyo kuna mbinu zingine kadhaa ambazo zimejitokeza katika sura hiyo ya 8 na 9. Kuna matumizi ya methali, kuna matumizi ya tashbihi. Natumai pia mwanafunzi atachukua nafasi yake. Kuna matumizi ya maswali balagha ili aweze kutambua mbinu hizo na kuweza kuzifafanua vilivyo. Ndio.
Naam, kazi safi kabisa mwalimu. Asante sana kwa ufafanuzi wa hali ya juu zaidi, haiba kubwa zaidi na kwa wanafunzi. Kuna baadhi ya maswali ambayo vile vile wanafunzi ambao tuliweza kukutana nao wengi walikuwa wanauliza swali hili, pengine litakuwa ni swali la kijumla tu. Je, mwanafunzi anapoanza kuangazia riwaya anapaswa vipi kuanzia sura ya kwanza hadi sura ya pili? Maanake kuna baadhi ya wanafunzi wanasoma riwaya kwa lengo fulani, kwamba sisi tunasoma kwa sababu tunataka kupita mtihani. Kwa hivyo wao wanakwenda kwanza wanatafuta baadhi ya maswali ambayo yanaulizwa. Kwa hivyo wanasoma wakiwa na lengo kwamba kuna maswali yatakayoulizwa, mimi ninasoma kwa sababu nataka kuyajibu maswali. Unapata wanafunzi kama hao pengine baada ya kumaliza shughuli nzima, baada ya kumaliza mtihani, ukimuuliza chochote kuhusu riwaya hawana taarifa, hawana habari. Kwa wanafunzi ama kwa mwanafunzi ambaye ndio anataka sasa kuanza kushughulikia riwaya, unaweza mpa mwelekeo upi wakati ambapo anataka kuanza kusoma riwaya?
Jambo la kwanza, wanafunzi wote wanastahili kuangalia ule mnato na hamu ambao wanayo wanapotazama michezo ya kuigiza kwenye televisheni ama wanapotazama filamu kwenye televisheni. Mwanafunzi atatazama kuanzia saa 2 hadi saa 7 na bado asitosheke, kumaanisha kuna kitu ambacho kinamvutia kinachomfanya atazame vile.
Hadi jioni. Naam.
Sasa tukiwa na ule mvuto pia katika kusoma kazi zetu za fasihi, itakuwa ni rahisi kabisa kuelewa baadhi ya masuala ya kifasihi. Riwaya tunapoisoma tunastahili kuwa na kitu ambacho tunaita lengo, na lengo letu ambalo tunalitanguliza katika kusoma riwaya ni bovu, kwa sababu ya mfumo mbovu wa elimu ambao ulikuwepo.
Naam.
Mwanafunzi anasema nitakapokamilisha kusoma niwe na uwezo wa kujibu maswali. Natumai hili si lengo la kwanza ambalo linastahili kujitokeza. Lengo la kwanza linastahili kuwa ufahamu, kwa sababu maswali yanataini ufahamu wa mwanafunzi, na hakuna ufahamu ambao utataini maswali.
Naam.
Tufahamu kwanza, ndipo maswali yaje, ili nikishaelewa, nikiulizwa chochote pale nitakipata. Lakini yule wa kusomea maswali anajikita katika mawanda finyu kabisa ya kuweza kuelewa na mawanda madogo kabisa ya elimu. Sasa unaposoma riwaya, jambo la kwanza angalia hii riwaya iko na nini? Je, wahusika wake, ikiwa nilianza na mhusika Ridhaa, huyu mhusika Ridhaa alikuja kamaliza vipi? Nitakuwa nasukumwa na kufuatilia safari ya Ridhaa, nitaifuatilia jinsi ninavyomfuatilia mhusika fulani kwenye filamu, twende twende, ninapofuatilia maisha ya Ridhaa nitapata wahusika wengine wanaingia kati.
Naam.
Kuna Kaisari anakuja, Mwangeka anakuja, wahusika wengine wanakuja, kina Lunga, Kangata, familia yote inakuja. Siku ikiisha, nilianza na Ridhaa, lakini kwa sababu namfuata Ridhaa, nimewapata wahusika wengine wote, na baadaye nikiulizwa nitasema hao watu wamekuza maudhui yapi na ni mbinu gani ambayo mwandishi ametumia.
Nikampata.
Kwa hivyo ni mnato, hatuna njia madhubuti, lakini njia tu ndio hiyo. Ni kana kwamba tunataka kumfuata mhusika fulani katika jamii. Leo mimi nikitaka kumfuata Palinyang hapa, hakuna siku nitafuata Palinyang na nikose kuandika historia ya Palinyang bila kumtaja mwelekezi Hiran, na hakuna siku nitamtaja Hiran na nikose kumtaja Dalmus Sakali.
Kabisa.
Tutasonga na siku ikiisha tutataja wahusika wote mpaka washikadau ambao wanahusika katika kipindi hiki, kituo hiki cha West TV. Sasa kwa hivyo kumfuata mhusika katika riwaya ndiko kusoma riwaya. Tunataka kujua anakamilisha vipi maisha yake. Ndio hayo tu.
Ndivyo hivyo mtazamaji, najua mengi zaidi tutakuwa tukijadili baadaye, tutakuwa tunajadili weekend kesho. Hata hivyo kama alivyokufahamisha na mwalimu, tutakuwa leo tunaangazia, sijamuuliza chochote kuhusiana na maudhui, manake naambiwa kuna magwiji, kina dada wawili magwiji. Madamu amesema magwiji kama yeye.
Magwiji kutoka shule ya upili ya wasichana St Peters Mois Bridge wameiva kabisa.
Kama yeye.
Mmoja anaitwa Joy, yule mwingine sijui anaitwa nani bwana, umri pia wanipoteza.
Watakuja wenyewe. Watakuja wenyewe wajitambulishe. Na madamu anaitwa nani?
Ndio. Madam anaitwa Mbone.
Madam Mbone ndo anawapika.
Madam Mbone sasa na bwana Kakai ambaye ametangulia katika kipindi kilichotangulia Dawati la Lugha.
Anawapika, anasema nimewapika. Kwa hivyo anasema kwamba amewapika wakaiva, tayari wanataka kutupakulia yale ambao tayari washapika. Mtazamaji, hata hivyo yote 9 10, pengine kumalizia upande wako kabla turejeshe usukani kwa mwelekezi wetu Iran Mugaisi, turejee kipindi cha awamu ya tatu.
Ningependa sana sana wanafunzi sasa hizi wako nyumbani kwa sababu ya likizo fupi, wengi wametoka leo, wengine wametoka Jumatatu. Wanafunzi, we ni mwanafunzi kwa sare ya shule au kwa nguo za nyumbani, we ni mwanafunzi. Hakuna kitu ambacho kitabadilisha. Wanafunzi si sare, wanafunzi ni nadharia na hali. Kwa hivyo tulia, jiheshimu, fanya kazi zako kama mwanafunzi, rudi shuleni ukiwa vizuri. Huu ndio wakati wa kuweza kusoma Chozi la Heri na ukamilishe. Na nimefurahishwa sana na shirika hili pamoja na wanadawati kwa kuweza pia kuweza kuwajumuisha na kuwahusisha wanafunzi katika kuchangia masuala ya lugha. Na hapo ndipo naweza sema kuwa dawati linazidi kupanuka, hatutawahi choka.
Hatutawaichoka hata hivyo, na tutazidi kuendelea zaidi, na si hawa tu, manake kuna wanafunzi wengi tu vile vile ambao wameuliza nafasi na tutawapa nafasi ya kuweza kufanya hivyo.
Ndio. Ndio.
Hata hivyo, kwa hivi sasa basi, mwelekezi Hiran Mugaisi, chukua usukani, tutakuwa tunapatana katika awamu ya tatu. Na mtazamaji, ndivyo hivyo, awamu ya tatu, kipindi Dawati la Lugha. Hapo tulivyokupasha na mapema zaidi ni kwamba tupo ange kuhakikisha kwamba kila mmoja tunamshirikisha, walimu tunawashirikisha, wanafunzi vile vile tunawashirikisha katika harakati basi za kufanya uchambuzi na uchanganuzi wa masuala mbalimbali, na tulikuwa kwa undani zaidi tumeangazia riwaya Chozi la Heri, na mwalimu amekuwa hapa akichambua kuanzia ukurasa wa kwanza hadi ukurasa wa 10. Na katika harakati basi za kutusaidia kuangazia maudhui ni wanafunzi wa shule ya upili St Peters Mois Bridge, nikitumaini eneo la Mumias. Kabla tujasonga mbali, wanafunzi kwanza watatufahamisha ni kina nani, wapo katika kidato cha ngapi na kivipi wamejibobea katika masuala ya Kiswahili. Tukianza nawe upande wa kulia.
Mimi ni Joy Indukuli, niko katika kidato cha nne katika shule hiyo ya Mtakatifu Petro, Moi's Bridge.
Joy, kidato cha nne katika shule ya Mtakatifu. Je, kwanza kabisa mmejiandaa vipi mtihani mwaka huu? Maanake naambiwa kwamba mko tayari kufanya mashambulizi. Mmejiandaa vipi hasa kabisa katika ulingo wa Kiswahili?
Kwanza kabisa katika ulingo wa Kiswahili tumejiandaa pale ambapo kila wikendi tunahakikisha kuwa tunasoma angalau kitabu kimoja au viwili hivi.
Vitabu ama kitabu kimoja ama vitabu viwili. Naam, asante sana.
Ndio.
Katikati waitwa nani, kidato cha ngapi?
Naitwa Ann Mtoto kutoka kidato cha nne St. Peters Girls.
Naambiwa nyie ndio magwiji, mabingwa, mmepikwa mkapikika. Ndivyo hivyo, mtazamaji, Joy Indukuli pamoja na mwanafunzi Ann Kutoto, wanafunzi wa shule ya St Peters Mois Bridge, tayari kabisa kuweza kuvamia pakubwa zaidi maudhui mawili siku ya leo, na tutakuwa tukianza moja kwa moja na maudhui ya elimu, maudhui yanayojitokeza katika tamthilia Chozi la Heri. Na pengine tukianza na Joy Indukuli, maudhui ya elimu yanajitokeza vipi katika tamthilia hii ya Chozi la Heri?
Kwanza kabisa elimu ni mafunzo ambayo yanatolewa na jamii kwa watu wake. Katika tamthilia Ya Kigogo, katika riwaya ya Kigogo, Chozi la Heri, maudhui ya elimu yamejitokeza kupitia kwa wahusika wengi.
Chozi la Heri. Naam.
Kwanza tunaweza ona kuwa elimu ni haina mipaka, haina mipaka. Pale ambapo tunaona Umulheri anatoka ili aende aweze kusomea mahali pengine, kusomea ng'ambo.
Naam.
Akiwa katika kituo cha ndege pale hivyo ndo wanapokutana na mwanani Dick.
Elimu inajitokeza katika mfumo huo, na pengine katika kuongeza upande wako Anka Kutoto.
Elimu pia inajitokeza wakati ambapo Ridhaa anahamia katika msitu wa Heri, na anapohamia katika msitu wa Heri anajiunga na shule pamoja na vijana wenzake. Anapofika shuleni tunaambiwa na mwandishi kuwa anachokozwa na wanafunzi kule shuleni ambao wanamtenga katika michezo yao ya kuvuta na kusukuma vifuniko vya chupa. Hivyo anarudi nyumbani na kuambia mama yake alipoenda kuongelesha wanafunzi kuwa waishi kwa umoja na ushirikiano.
Pakubwa zaidi mtazamaji, wamebobea na kutopea katika masuala, na najua wanafunzi kwa hivi sasa wengi tu wapo likizoni, na kila mmoja amechukua kalamu na karatasi, na kama ndio kuungana nasi Dawati la Lugha, tunaangazia maudhui yanayojitokeza kwenye riwaya Chozi la Heri. Maudhui makubwa zaidi elimu, na wanafunzi wapo ngangari kabisa kukupa ufafanuzi tuweze kufahamu ni yapi yaliyojiri ama ni vipi maudhui ya elimu yanapojitokeza katika tamthilia hii. Katika kuongeza
Katika kuongeza tunaona pia kuna maudhui ya elimu haswa pale ambapo tunaona kwa Kairu ambaye ni mwanafunzi mwenzake Umu katika shule ya Tangamano anasimulia jinsi mamake anajihusisha na biashara ya kuuza samaki ili aweze kumlipia karo baada ya babake mzazi kukataa kumlea kwa kudai kuwa ni mtoto aliyezaliwa nje. Ikumbukwe ya kwamba babake alikuwa ameoa mke mwingine, kwa hivyo alikuwa anashughulikia watoto wa yule mke na kumsahau Kairu.
Kwa hivyo kumaanisha Kairu hapa lengo lake kuu lilikuwa vile vile kuangazia elimu pakubwa zaidi.
Yeah. Kairu anawasilisha baadhi ya changamoto zinazokumba sekta ya elimu. Tunaona kuwa ana changamoto ya kukosa karo.
Anataka kuendeleza elimu lakini kidogo changamoto za ukosefu wa karo. Kuongeza upande wako Anka Kutoto.
Maudhui ya elimu pia yanajitokeza wakati ambapo tunaambiwa na mwandishi kuwa Mwangeka alikuwa baada ya kutoka shule Jumamosi moja ambayo walimu wao walikuwa wameng'ang'ania kuwafunza wanafunzi waliokaribia ICU, yani ili ni jina ambalo alitumia kuita wanafunzi wa darasa la 8. Kwa hivyo tunaambiwa kuwa Mwangeka alisoma na hivyo akafika chuo kikuu na akasomea masuala ya usalama.
Akafika akasomea maswala ya usalama. Dakika zetu zinasonga kwa kasi zaidi. Leo tunaangazia elimu na mabadiliko. Baadaye wanafunzi wao hawa watakuwa wakiingia ama wakizamia pakubwa zaidi maudhui ya mabadiliko katika tamthilia hii ama katika riwaya Chozi la Heri. Tumalizie elimu pengine dokoa dokoa kwa ufupi tu, elimu inajitokeza tena vipi, alafu vile vile wewe uweze kumalizia kabla tuingie masuala ya mabadiliko.
Yeah. Pia elimu inajitokeza pale ambapo tunaona kuwa Lunga Kiriri alikuwa amri jeshi katika shule, alikuwa anawahimiza watu kuyatunza mazingira. Hapo hivyo tunaona kuwa elimu inaweza pea wanafunzi majukumu. Baada ya Lunga Kiriri kuwa amri jeshi shuleni katika uhifadhi wa mazingira, pia anapokuwa mkubwa tunamwona akiendelea kuwa anakuwa kiongozi wa kukataza watu wasipande mimea karibu na mito.
Kumalizia.
Na elimu pia inajitokeza wakati ambapo Mwaliko ndugu yake Dick na Umu anajiunga katika familia ya Mwangemi na Bi Neema, anajiunga katika shule na pia anasoma hadi chuo kikuu. Anapobisha katika milango ya chuo kikuu anasomea shahada zake katika uhandisi wa isimu na lugha.
Mtazamaji, najua kuna wanafunzi wengi zaidi wanauliza hao ni wanafunzi ama ni walimu wamevalia jezi ama sare za shule. Mtazamaji, hao ni wanafunzi wa St. Peters Mois Bridge ambao wamebobea na kutopea. Najua Madam Violet Mbone pamoja na mwalimu Kakai Obala kama sijakosea, wanatabasamu tu wakati ambapo wanaona wanafunzi wao wakibobea na kutopea katika uchambuzi na uchanganuzi wa maudhui mbalimbali ambayo yanajitokeza. Tuna dakika 12 na wajua tena mtazamaji, kama kawaida tunapoingia kwenye dawati la lugha twakupa mwelekeo tu. Kama mwanafunzi, kuna maudhui mengi tu ya elimu, wametaja tu baadhi ya maudhui ambayo yanajitokeza, na najua kwa mwanafunzi ambaye yu makini zaidi atakwenda kudokoa maudhui zaidi ya elimu yanayojitokeza, ma elimu inajitokeza zaidi kivipi kwenye riwaya hii Chozi la Heri. Kidogo tu nakupasha, lakini ni vyema ukiweza vile vile kuzamia kwa undani zaidi, maanake hatuna muda mwingi zaidi wa kuweza kudokoa na kukufahamisha maudhui yote ama maudhui ya elimu yanajitokeza vipi kwa sababu ya muda wetu, na pengine kwa sababu tulikuwa tumeamua kuzamia masuala mawili ama maudhui mawili. Kuna maudhui ya mabadiliko. Je, yanajitokeza vipi katika riwaya Chozi la Heri?
Kwanza kabisa, mabadiliko ni ile hali ya mambo kuenda kinyume na yalivyokuwa yakienda mbeleni au awali. Mwandishi katika Chozi la Heri ametumia mifano mbalimbali kuwasilisha ujumbe huu wa mabadiliko. Kwanza kabisa, msitu wa Heri unabadilika, ambapo hapo mwanzoni ulikuwa unaitwa Kalahari, lakini Ridhaa kwa kufikisha mabomba ya maji katika msitu wa Heri, tunaona kuwa msitu huu unabadilika kutoka rangi yake ya awali na unatoa rangi ya chanikiwiti, ambapo mimea kama vile mibambakofi na mimea mingine mingi inapandwa.
Katika kuchangiza na kuongeza.
Pia kuna mabadiliko ambayo yanatokea katika maisha ya Umulkheri. Baada ya Umulkheri kwenda kupiga ripoti kwa kituo cha polisi kuwa ndugu zake Mwaliko na Dick walikuwa hawapatikani, ilibainika kuwa Sauna alikuwa amewateka nyara. Kwa hivyo maisha ya Umulkheri yalianza upya pale ambapo aliondoka kwenda mjini mwenyewe kuanza kutafuta jinsi atakavyojikimu, na pia alikuwa anaenda kutafuta ndugu zake. Kwa hivyo maisha yake yalibadilika, hakukuwa anaishi vile alikuwa anaishi akiwa na ndugu zake pale awali.
Mabadiliko makubwa zaidi yanayofanyika katika matukio tofauti tofauti, najua kwa mtazamaji ama kwa mwanafunzi anayadokoa na kuyaangazia pakubwa zaidi. Katika kuongeza, mabadiliko mengine yanajitokeza.
Mabadiliko mengine yanajitokeza kwa mhusika ambaye ni Ridhaa. Ridhaa pale mwanzoni wakati alikuwa anaishi na familia yake, alikuwa anaishi maisha ya furaha kwa kushirikiana na familia yake, lakini familia yake inapounguzwa na moto, Ridhaa maisha yake yanabadilika kutoka kwa furaha na anakuwa maisha ya huzuni na upweke kwa sababu ya kukosa wapenzi wake.
Mabadiliko mengine,
Pia kuna mabadiliko katika umilikaji wa ardhi. Katika ukurasa wa 10 tunaona Ridhaa anasema kuwa mfumo mpya ulioletwa na wakoloni kuhusu umilikaji binafsi wa ardhi ulifanya familia nyingi
kutengana. Naam.
kutengana. Pia ilileta uadui baina ya watu mbalimbali, na tena watu walilazimika kununua mashamba, na hata wale ambao walikuwa na pesa za kununua shamba daima walichukuliwa kama wageni katika eneo hilo.
Na pengine katika kumalizia katika maudhui tu hayo ya mabadiliko, pengine hoja ya mwisho kutoka kwako na hoja ya mwisho vile vile kutoka kwako, maanake kuna baadhi ya maswali hapa ambayo naona wanafunzi wanauliza maswali hayo katika harakati zenyewe, basi kuweza kuwasaidia pakubwa. Hoja yako na hoja yako vile vile.
Naam, hoja ingine ya mabadiliko kutoka katika riwaya ya Chozi la Heri ni pale ambapo msitu wa Mamba unabadilika na kuwa makao ya watu wengi, maelfu ya watu ambao waligura kwao bila tumaini ya kurudi. Msitu huu awali ulikuwa ni msitu ambao hakukuwa makazi ya binadamu, lakini mtafaruku unapozuka kwa sababu ya kuapishwa kwa kiongozi mpya, watu wanagura na kuishia katika msitu huu ambao wanageuza kuwa shamba na pia kuwa makao yao.
Mabadiliko makubwa zaidi hayo. Upande wako?
Pia kuna mabadiliko katika maisha ya wale watoto wa mitaani ambaye Hazina ni mmoja wao. Mara ya kwanza Umu anapoenda mjini na mamake, anawakuta wakiwa watoto wa mtaani, wanakula chakula kichafu, yale tu maisha ya kawaida ya watoto wa mitaani. Lakini wakati huu Umu anapokuwa hana mbele wala nyuma, anapoenda mjini kutafuta maisha mapya, anakutana na Hazina ambaye alikuwa mtoto wa mtaani. Wakati huu Hazina alikuwa amevalia nguo nzuri, kumaanisha kuna mabadiliko katika maisha ya Hazina kutoka kuwa mtoto wa mtaani hadi kuwa mfanyikazi katika hoteli kubwa mjini.
Mabadiliko makubwa zaidi yanajitokeza katika riwaya Chozi la Heri, mtazamaji, na najua wengi tayari washaniuliza maswali, na swali la kwanza nilikuwa tayari nimemuuliza mwalimu swali la kiujumla, na itakuwa vyema kabisa ikiwa tutapata kusikia kutoka kwa wanafunzi wenyewe waweze kutueleza, manake unavyoona jinsi ambavyo wamebobea katika masuala ya uchanganuzi na uchambuzi wa riwaya Chozi la Heri. Watufahamishe ni vipi ambavyo ama lengo lao la kwanza wanaposoma, wanasoma kwa sababu wanataka kupita mtihani ama wanasoma kivipi? Tuanzie kwako Bi Joy Indukuli, wakati ambapo ulipata kufahamu na kuona riwaya Chozi la Heri, wakati ambapo uliletewa ama mliletewa, ulichukulia vipi kabla ya kuanza kusoma, kwamba unasoma ili kupita mtihani ama lengo lako la kwanza kusoma lilikuwa lipi?
Lengo langu kuu la kusoma ilikuwa nijue tu huyu mwandishi Assumpta K alikuwa anataka kuwasilisha maudhui gani katika kazi yake hii ya fasihi. Kwa kuwa sisi wote tunajua fasihi ni kioo cha jamii. Kwa hivyo kuna mambo fulani ambayo Assumpta K alikuwa anataka kupitisha haswa kwa jamii ya sasa. Sasa hayo ndio baadhi ya mambo ambayo nilikuwa nataka kujua mingi kuyahusu. Pia anaonyesha jinsi maovu katika jamii yanaweza suluhishwa. Kwa hivyo mimi kama mwanafunzi naposoma kitabu hiki, naangalia baadhi ya maovu yaliyoko katika jamii na jinsi mimi kama kijana wa jamii naweza jaribu kusaidia kusuluhisha baadhi ya matatizo yaliyoko katika jamii.
Au kuweza pengine kuangazia nimeletewa sasa shughuli kuu ya kwanza ni kuhakikisha kwamba napita mtihani kabla ya mengine yote.
Hapana. Unajua unaweza pita mtihani ndio, lakini tena usikuwe na maana katika jamii kwa kuwa tuseme kwa mfano nisome hicho kitabu kwa lengo la kupita mtihani, alafu nipite mtihani na sina zile qualities.
Ati nini hizo?
Yani zile skills za maisha.
Mbinu za kuweza kupambana na
Mbinu za kuweza kupambana na maisha huku nje. Sasa bado tu nitakuwa kama mwenye tuseme sijaenda shule.
Naam, ndivyo hivyo. Unachukua ukisoma, unachukua jamii, unaangalia sasa katika jamii mimi naweza, kama ningekuwa hapa, wewe ungekuwa basi hapo kwa hao watu wote ambao wahusika mbalimbali, ungekuwa nani?
Mimi ningekuwa Umulkheri.
Kwa nini?
Kwa sababu naona Umulkheri akiwa afadhali anafikiria mbele, yani ni mtu wa kuona mbele.
Kuna watu wengine hawaoni mbele. Ulipoona riwaya Chozi la Heri, kabla uambiwe kwamba sasa mtihani, maswali yataulizwa na kadhalika, kabla uanze kusoma ulifikiria unataka kusoma kwa nini?
Kwanza kabisa nilipoona kitabu cha Chozi la Heri, kwa sababu ni kioo cha jamii, nilifikiria nisome ili niweze kuelewa mambo ambayo yanatendeka na mabadiliko ambayo yanaendelea katika bara letu la Afrika, ili kuelewa mambo ambayo yanatendeka na kujua jinsi ya kusuluhisha.
Ushaelewa na maswali tayari yanaulizwa.
Ndio.
Wakati ambapo maswali haya yanaulizwa, ni kipi sasa ama nini kinafanya sasa iwe rahisi kwako kuweza kuyakabili maswali hayo baada ya kusoma?
No. Ni mtiririko. Wakati ambapo unasoma, unakuwa na ile ari na moyo wa kusoma. Wajua, unapokuwa na ile ari na moyo wa kusoma, unaelewa kwa urahisi ule mtiririko. Kwa hivyo hata swali likitoka mahali hapa, haitakuwa vigumu kwako kulielewa na kulikabili.
Kuna baadhi ya wanafunzi najua unawajua na pengine sijui kama we ni mmoja wao, kwamba wao tayari kabla ya kuanza kusoma wana maswali, kwamba mimi wacha niende kwanza nitafute baadhi ya maswali, pengine alikuwa mwaka jana, alikuwa mwaka juzi na kadhalika. Tayari anasoma maswali, na wakati ambapo anasoma haya maswali anakwenda moja kwa moja kuyatafuta katika kurasa tofauti tofauti. Anajua swali hili nitalipata katika ukurasa huu, swali hili nalipata katika ukurasa huu. Kwa hivyo mwanafunzi mwingine anaanza kusoma katika ukurasa wa 9 akirejea hadi ukurasa wa kwanza, kwa sababu tayari maswali ambayo yeye anatafuta ndio lengo lake kuu. Kwa mwanafunzi kama huyo anaweza mwambia vipi?
Kwanza, mwanafunzi kama huyo naweza kumsihi kuwa atangulie kusoma kitabu kwanza, hata kama ni mara moja tu, ndiposa aende atafute maswali. Kwa kuwa anaposoma hicho kitabu, akikutana na swali, itakuwa jukumu lake kufikiria akilini mwake jinsi ya kujibu. Alafu akishashindwa kujibu, ndiyo ataenda sasa aanze kuangalia kwenye kitabu chenyewe. Lakini akisoma tu swali na akuja aanze kujibu akuja aanze kuangalia kwenye kitabu, kidogo hapo hivyo kuna uwezekano wa kusahau yale ambayo amesoma katika kitabu uko juu sana.
Kuna rafiki yangu anajulikana kama June anauliza swali moja hapa kwamba je, wanafunzi hao wamebobea zaidi? Pengine uniulizie swali. Ulisoma kitabu ama riwaya hii mara ngapi ndiposa sasa ukaweza kupata ufahamu wa kuweza kuangazia wahusika tofauti tofauti, uweze kuyadokoa maudhui mbalimbali, uweze kuyafafanua jinsi ambavyo maudhui hayo yanavyojitokeza? Mara ngapi haswa?
Kitabu hiki nimekisoma mara 4, lakini kitabu hiki kinafaa kusoma mara nyingi zaidi, mara nyingi zaidi, hasa tunapoelekea katika mtihani.
Mara 4.
Napofika mwezi wa 11, mtu anafaa akuwe amekisoma kitabu hiki karibu mara 8 au 10.
Hapo.
Ndiposa swali likitoka mahali popote hapa, anakuwa anajua kila ukurasa, kila ukurasa na kila tukio ambalo limetendeka katika kitabu hiki.
Asante. Mara 8 kuanzia lini? Maanake kuna shule tofauti tofauti na najua vile vile nyie mtasaidia pakubwa zaidi kuwapa walimu mwelekeo. Kuna walimu ambao wanaanza kwamba kusoma riwaya wakiwa katika kidato cha pili, cha tatu na kadhalika. Sijui nyie mlianzia wapi haswa, na pengine mawaidha yenu kwa walimu haswa kabisa wakati huu mnapendekeza kwamba waanzie wapi kuangazia riwaya na tamthilia mbalimbali ambazo zinatainiwa katika mtihani wa kitaifa?
Sisi tulianza kusoma kitabu hiki tukiwa kidato cha tatu, lakini imekuwa changamoto kubwa sana.
Naam.
Sasa ningependa tu kuwapa mawaidha walimu kuwa waanze mapema. Afadhali mkianza kama kidato cha pili, alafu hicho kitabu kisome kidato cha pili na kidato cha tatu, alafu kidato cha nne itakuwa tu marudio. Hapo hivyo itakuwa rahisi sana kwa wanafunzi.
Amesema kumekuwa na changamoto nyingi tu, pengine changamoto hizo nyie hamzioni kwa sababu ya ubabe katika masuala haya, lakini changamoto zipi ambazo mmepitia kwa muda huu ambao mmekuwa mkiangazia tamthilia ama riwaya Chozi la Heri? Ametaja tu kumekuwa na changamoto, ingekuwa vyema tungeanza tukiwa katika kidato cha kwanza ama cha pili. Changamoto zipi hizo sasa?
Changamoto hizi haswa ni ule muda wa kupata ili uweze kusoma kitabu hiki. Wajua ukianza katika kidato cha pili unakuwa na ule muda mwingi wa kupitia kitabu hiki kukielewa zaidi. Lakini sasa unapoanza kama umechelewa, sasa muda unakuwa mchache kwa sababu kuna vitabu vingi, mbali na hiki kuna vitabu vingi na pia kuna marudio ya masomo mengine ambayo yanafaa yafanyike. Kwa hivyo muda unakuwa mchache, lakini ukianza mapema ndiposa muda unakuwa mwingi, unasoma kitabu unaelewa.
Walimu, kazi kwenu basi, mshaambiwa ama mshaelezwa tayari kwamba ni wakati wa kuanza na mapema zaidi ili kuwapa wanafunzi muda mwafaka wa kuweza kuangazia kwa undani na kwa urahisi kabisa masuala yote ambayo yapo pale. Hata hivyo tayari muda wetu umetupa kisogo, manake tayari ni saa 6:02 saa zetu za Afrika Mashariki, na tayari mwelekezi wetu Hiran Mogaisi ashabisha bisha hodi akitueleza kwamba ni wakati wetu wa kuondoka, lakini hatutaondoka kabla tujawapa wanafunzi. Najua wanafunzi wanapokuwa hapa wengi vile vile wanafunzi wanatizama na kadhalika, wazazi wao wanatizama, na nitakuwa nimekosa heshima ikiwa nitawaruhusu kutoka hapa. Haswa kabisa nimesoma jina Joy Indukuli na Ann Katoto Kutoto, wote najua ni watu wa salamu.
No.
Najua wanafunzi wenzako wanakutizama kwa hivi sasa, pengine kuna wale ambao walikutuma na kuambia ukifika kwenye runinga ya West TV tafadhali hakikisha unanitaja. Wataje baadhi yao tafadhali.
Baadhi ya wanafunzi ambao waliniambia nikifika hapa kwa ni wataje ni Ann Wanja popote alipo, najua saizi ako shuleni. Alafu kuna Efsipa na Maemba, kuna Harriet Akamala, alafu pia Pia walimu wangu ningependa kuwasalimu wote na narudisha shukrani kochokocho kwa mwalimu mkuu wa shule ambaye ni Bi Monica Adhiambo. Asante sana kwa kutupa fursa hii kuweza kujulikana.
Najua sasa hivi anatizama na anatabasamu kweli kweli. Kwa hao walimu wote, mbona humtaji mwalimu wa hisabati? Sioni, kwa sababu nilikuwa nadhani kwamba utaanza na mwalimu wa hisabati alafu fizikia, kemia ndo uje kwa mwalimu mkuu, ama hao kidogo kuna nini hapo? Hata hivyo kwako, nani alikutuma akakwambia lazima unitaje hewani, lazima unisalimie ndipo siweze kutoka hewani?
Walionituma ni baadhi ya wanafunzi wenzangu. Priscilla Muthoni aliniambia nikifika huku nimsalimie sana. Pia ninasalimia wanafunzi wa shule yote kwa ujumla wa St. Peter's Girls. Ninasalimia pia walimu wote na pia mwalimu mkuu ninamsalimia mahali alipo, apokee salamu zangu.
Mwalimu mkuu aliwaambia kwamba mkitoka hapa mwende mkamuone angaka kitu kako vipi? Manake kila mmoja anarudia rudia mwalimu mkuu. Hata hivyo ndivyo hivyo, mtazamaji, wanafunzi wa St Peters Mois Bridge ambao wameweza kutuelekeza siku ya leo ama kutusaidia siku ya leo kuweza kuchanganua na kutambua maudhui mbalimbali ambayo yanajitokeza katika riwaya Chozi la Heri. Na kama kawaida, wiki kesho vile vile tutakuwa tukiangazia masuala tofauti tofauti. Atakuwa hapa mwalimu Otieno Guji yule katika masuala ya uchanganuzi na uchambuzi. Amekuwa hapa kwa muda mrefu zaidi na ataendelea kuwa hapa kukufaa wewe mwanafunzi, kukufaa wewe mwalimu ambaye vile vile unataka kuyajua mengi zaidi. Asante sana Joy Ndukuli, jina zito zaidi ile, pamoja na Ann Kutoto kwa kuweza basi kufanikisha shughuli nzima. Asante sana walimu vile vile katika shule hii wanaoshughulikia masuala haya, Violet Mbone pamoja na Kakai Obala Abraham.
Abraham. Yeah.
Sijui mbona Obora imejitokeza kwa kuweza basi kuwanoa wanafunzi na kuwaweka makali mazito zaidi kuweza kutusaidia siku ya leo katika uchanganuzi na uchambuzi. Kwa niaba ya mwenzangu Dalmus Sakali ambaye alikuwa hapa katika kipindi cha kwanza ama katika awamu ya kwanza, na mwelekezi wetu Hiran Mugaisi ambaye amehakikisha kwamba mtazamaji tupo hapa kwa ajili yako hadi wikendi kesho tutakapokutana papa hapa katika kipindi kingine cha Dawati la Lugha. Tukutakia wikendi njema na wiki njema vile vile itakapoanza. Kwaheri.